Sehemu nyingine, Hamisa Abdurrahman, hebu nisaidie hapa. Kocha wa Young Africans anatoka kirahisi hata kama ni issue ya dili kwamba imepatikana timu nyingine ambayo pengine imetangaza maslahi mazuri zaidi. Ni rahisi kiasi gani kumwachia kocha ambaye unaona kwamba anaiva katika mbinu zako hata kama dili la namna hiyo litakuwa limepatikana?
Okay, kwanza cha kwanza kabisa watu wanapaswa kufahamu kwamba kama kuna watu ambao wana maisha mafupi sana ndani ya timu basi ni makocha. Na ndio maana
Kuna mshtuko mwingine hapa wakati huo unaendelea. Huu ni mshtuko ambao unatokea pale Singida. Ni mshtuko, na mwezi Februari ujue kuna mishtuko mingi. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Young Africans bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unafuatia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukilifanyia kazi jambo hili. Idara ya mawasiliano Singida Black Stars, Februari 5.
Februari 5. Februari 5 ni leo, sio?
Leo. Jana ilikuwa Februari 4. Mshtuko.
Februari 4 ya kutambulishwa, Februari 5 ya masikitiko na mshtuko.
Singida unashtuka nini sasa hapo? Singida imestuka, imepata mshtuko.
Yes.
Na kocha wao ndio huyo ambaye anaonekana hapa Miloud.
Kwa hiyo Singida imeshtuka sasa hivi. Okay, sawa. Hamisa,
Yeah.
tunaangalia malengo ya club. Club mara nyingi inakuwa na malengo na kocha kwamba kocha tunakupa majukumu tufikishe hapa. Lakini kama kocha huyu anaonekana kwamba anaweza akafaa mbinu za club, mara nyingi club nyingi huwa zinawashikilia makocha wao hata pindi wanapotakiwa kwenda katika maeneo mengine. Lengo kubwa ni kuweza kutengeneza kile ambacho walikubaliana na kocha kwamba mimi nataka unitengenezee hiki mpaka hapa. Unaona ni rahisi kwa Young Africans kumwachia kocha ambaye alikuwa ameanza kutengeneza kile ambacho alikihitaji, ama ni rahisi kwa sababu pia kocha hajatengeneza kile ambacho Yanga ilikihitaji?
Okay. Kwanza cha kwanza umeniuliza swali zuri. Swala la kocha kubaki ni makubaliano baina ya pande mbili, au kocha kuwepo ndani ya timu ni mutual agreement. Sasa inapotokea mpaka mwalimu anaondoka, kuna mawili. Ni either ameshindwa kufikia yale makubaliano ambayo waliyaweka wakati wanaposaini mkataba. Cha pili ni kwamba mmeshindwa kumbakisha kwa sababu kuna sehemu nyingine ambako anahitajika, ambako wana ofa nzuri kiasi kwamba nyinyi hamwezi kuifika hiyo ofa.
Ndio.
Hizo ni sababu mbili kuu ambazo ndio chanzo cha mwalimu kuondoka. Zingine sasa hizi ni labda kama mwalimu mwenyewe amepata matatizo, lakini kwa sababu kuu ni kwamba ameshindwa kufikia makubaliano au huko ambako wanamhitaji wameweka ofa nzuri ambayo nyinyi hamwezi kuifika. Ikishafika sehemu kama hiyo, ina maana huwa tunasema jikune pale ambapo mkono unafika.
Unafika.
Hauwezi kujilazimisha kuifikia value fulani wakati ukijiangalia mwenyewe unajua kabisa value ile siwezi kuifika. Obviously utamwachia aweze kwenda. Sasa kwa wakati huo ndipo pale ambapo tunasema professional players wote au wachezaji wote ambao ni wakulipwa na wanaitambua kazi yao lazima wawe dynamic siku zote, kwa sababu unafahamu kwamba maisha ya kocha ni mafupi. Kwa hiyo yani unatakiwa uwe dynamic kwa maana zipi uwe dynamic? Kwamba pokea kile ambacho kinakuja kwa kila mwalimu ambaye anakuja. Yani usiwe static kwamba huyu ndo nitaenda naye, hapana. Inawezekana akatokea matatizo ndio kama haya, amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba, mwalimu ameweza kuondoka. Kwa hiyo kwangu inawezekana ikawa kuondoka kwa mwalimu Sead Ramovic kukawa ni kwa binafsi taarifa imenishtua kwa sababu sikuitegemea kutokana pia na matokeo ambayo timu imekuwa ikipata. Yes, inawezekana wakati wanakubaliana, makubaliano yalikuwa ni kuifikisha timu kuanzia hatua ya robo finali kusogea huko juu.
Sehemu fulani.
Lakini yawezekana ikawa baada ya pale sasa Young Africans wenyewe walishaanza kufanya maamuzi yao ya either tubaki naye au tuweze kumuondosha. Na ndio maana kwenye taarifa yao wameweka taarifa ya kumuondosha kocha chini kwenye mstari wa pili pale chini wameweka taarifa ya kocha mwingine. Ina maana kwamba yawezekana walishajiandaa na hili tukio.